Natumai usalama wa salimini popote ulipo. Shukran sana kujiunga nami kwenye mchakato wa mwaka 2013. Mimi ni Isha Chidzuga. Hii leo basi, kama ilivyo desturi yetu katika mchakato, tunaangazia masuala ya michezo na siasa humu nchini. Licha ya Kenya kupata sifa kedekede kote ulimwenguni katika ngazi za kimichezo, humu nchini sekta hii ya michezo, licha ya kuwepo kwa talanta chungu nzima, imetelekezwa na kuacha talanta nyingi za humu nchini haswa riadha kupotea, wanamichezo kutoridhika na jinsi mambo yalivyo humu nchini na kuhamia mataifa ya kigeni na kupelekea kuipiku Kenya katika mashindano ya kimataifa kama ilivyokuwa katika Olimpiki. Tukiangazia manifesto za vyama na wagombea urais, baadhi wamegusia sekta hii, lakini si kwa umuhimu kama ilivyo katika sekta nyingine, licha ya kuwa sekta hii inaletea Kenya mamilioni ya fedha kila mwaka. Kwa nini iwe hivyo na changamoto ni zipi zinazokabili sekta hii? Ndio mchakato mwaka 2013. Na basi kutoka hapa jijini Nairobi katika studio zetu upande wa pili niko naye Ali Manzu. Na Manzu, umetuandalia nini?
Naam, Mwanaisha, asante sana. Hayo ambayo umezungumza hii leo ni kweli kabisa. Tunaangazia masuala ya uchaguzi mkuu ambao unakuja takriban wiki mbili ambazo zimesalia, na vile tunaangalia swala la michezo na jinsi ya kukuza hizo talanta, na tutaangazia baadhi ya mambo ambayo wanasiasa wanafaa zingatie zaidi, maanake wale ambao wenye talanta hizi ni walioko sehemu za mashinani, lakini unakuta ukosefu wa vifaa kidogo inakuwa changamoto.
Naam.
Alafu vile vile tutaenda Eldoret baadaye tuangazie kuna matayarisho gani ambayo yanaendelea. Mwanaisha, nakurudisha kwako, lakini baadaye mtazamaji nitakuja na taarifa hii kwa kina.
Naam, vile vile niko naye Hassan Juma katika uwanja wa raga hapa jijini Nairobi. Hassan Juma, kwa ufupi sana, tutazamie nini kutoka kwako?
Na asante sana Mwanaisha Chidzuga kwenye studio. Kweli tuko katika uwanja huu wa raga wa KRFUA. Bila shaka ukizungumza kuhusu michezo nchini, raga ni mojawapo ya michezo ambazo imefana sana. Je, ni sera gani ambazo umetilia maanani kuhakikisha kwamba mchezo huu umepata umaarufu kote ulimwenguni? Tutazungumza na washikadau, hali kadhalika tujue.
Naam, shukran sana mwenzangu Hassan Juma. Lakini kwanza tupate vidokezo vyetu. Maafisa 90 wa polisi kusimamia uchaguzi huku IEBC ikisema iko tayari kwa uchaguzi mkuu. Uhaba wa maziwa wakumba maeneo mengi humu nchini.
We must have the faith in our own energies, our own creativity and talent to make our choices.
Je, masuala ya michezo limetekelezwa na wanaowania nafasi za uongozi hapa nchini? Na kampeni za chacha huku tukiingia kipindi cha lala salama. Na basi kama nilivyokuarifu awali, hii leo tunaangazia swala la spoti na siasa moja kwa moja na kupeleka upande wa pili wa studio ambapo bila shaka Mwamba Ngoma huvutia upande wake, na huku tukiingia awamu ya lala salama ya kampeni, swala la michezo limesalia tu kama kitendawili kwenye jukwaa la wanasiasa. Kitendawili kisichopata mteguzi licha ya michezo na vijana kuwa kama uta na mshale. Ukosefu wa miundo misingi na sera bora za uongozi ndio donda sugu, japo wagombeaji wetu hawataki kamwe kuzungumzia masuala haya. Mwenzangu basi Ali Manzu anaanza mchakato huu wa mwaka 2013 tukiangazia spoti na siasa.
Barabara kabisa mtazamaji, tukitumai kwamba jioni yako imekuendea vyema. Karibu kwenye mchakato wa 2013, ikiwa imesalia siku chache tu tuingie kwenye swala la uchaguzi. Hii leo basi kwenye mchakato huu tunaangazia sana swala la michezo na uchaguzi. Je, baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakizunguka kupeana sera zao wamelitilia mkazo swala hili la michezo. Kwa nini tunazungumzia michezo sana? Inakuhusisha wewe kijana ambaye una talanta pale uliko. Ndio maana hii leo basi tunaangazia michezo Na uchaguzi moja kwa moja, mtazamaji, basi tukianza kila wakati Kenya ambapo inachuana huwa unakuta tuna ule umoja wetu sisi, tunajileta pamoja katika kushabikia, iwe ni timu ama wanariadha ambao wanashiriki katika michezo mbalimbali humu nchini na hata kimataifa. Swala hili basi huja sana kupitia kushangilia kwetu, na kuna ule umoja ambao unaojitokeza pale na kuimarisha kwamba Wakenya ni watu wamoja bila kugawanya kikabila kama ambavyo wanavyofanya sasa. Lakini upande wa siasa unakuta taswira hii iko tofauti na inahitaji kujitokeza wazi, hususan hivi sasa wanasiasa watulete pamoja badala ya kutugawanya kupitia misingi ya kikabila. Siasa na michezo pia tukiendelea mbele kidogo hapa, huku umoja likiwa ni jambo ambalo la msingi zaidi, tunafaa pia tuangazie sana kwa wanasiasa, waangazie vifaa ambavyo vinafaa kutumiwa. Je, kupitia manifesto zao waliangazia swala hili vyema zaidi? Kwa mfano, kuimarisha vifaa vya michezo humu nchini kutasaidia sana yule kijana ambaye yuko mashinani, ana talanta, anahitaji tu kusaidiwa kidogo, apigwe jeki kupitia vifaa hivyo ili aendeleze talanta yake, iwe ni michezo ya raga, riadha au nyingineyo zingine. Lakini unakuta changamoto kwa wanasiasa hapa huwa mara nyingi inatokezea kwamba wanatoa ahadi, lakini katika ahadi hizo huwa ni kama debe tupu tu, halina mwelekeo wowote na kumwacha yule kijana mahali ambapo haezi kujiendeleza. Tukiendelea, tunafahamu kwamba Kenya ina wanariadha bora zaidi ulimwenguni kote ambao wameshiriki katika mashindano ya kimataifa na kuipa taifa la Kenya sifa, kando na wao kujishindia nishani za dhahabu vile vile. Lakini kwa upande mwingine unakuta vifaa ambavyo wanavyotumia, mtazamaji, ni vifaa duni zaidi. Hili ni jambo ambalo liko wazi kabisa katika kuendeleza zile ama kukuza talanta zao. Kwa mfano, sehemu ya Eldoret kituo ni kimoja tu, huku kumbuka kunatoka wale wanariadha maarufu wanaendeleza kufanya mazoezi yao, lakini unakuta kituo hiko ambacho ni uwanja wa Kipchoge Keino ni hicho peke yake ambacho kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba bado kinaendelea na ukarabati kwa muda wa miaka miwili. Alafu pia vifaa vyenyewe pia si vya kutosha katika kuendeleza mazoezi yao. Bila shaka hii ni mojawapo ya mambo ambayo yanayoregesha nyuma vijana wale. Uwanja wa Kasarani, mtazamaji, ni uwanja ambao unafahamika wa kimataifa, ulijengwa miaka ya nyuma na mwaka 1988 uliweza kushirikisha wanariadha mbalimbali ambao walifanya Olimpiki hapa nchini Kenya. Ni uwanja ambao unaweza kufanya mchezo zaidi ya mmoja au miwili kwa wakati mmoja. Hii ni sifa moja peke yake ilionayo, lakini hoja ya kuanzisha vituo zaidi kote nchini kwa wanasiasa, haya ndio mambo ambayo wanatakana jitokeze katika kampeni zao. Iwapo vitatolewa vituo kama hivi katika kila kaunti, basi vijana mitaani ama mashinani wataweza kuvutiwa na kukuza zile talanta zao. Ni hatua ambayo itawavutia pia vile vile michuano mbalimbali ya kimataifa. Kwa mfano, katika uwanja wa Kasarani mwaka jana kulifanyika mashindano ya Olimpiki ambayo yaliweza kushirikisha timu kutoka hapa barani Afrika. Na hatimaye, mtazamaji, basi pia tukiwa na vituo kama hivyo, kwa mfano FKF wenyewe kwanza hivi sasa wameazimia kuanzisha kuandaa mechi za bara la Afrika mwaka wa 2019, lakini kutokamana na ukosefu wa vituo vya kutosha, sasa ndio nafasi wanasiasa wanaweza tumia katika kuelezea mashirika kama haya kwamba tutaweza kujenga vituo fulani mahali fulani, ili ikifika mwaka 2009 basi itakuwa hakuna changamoto zozote. Ukosefu wa vituo kama Kasarani itakuwa ni ndoto tu kwa miaka ijayo, manake iwapo kwenye zile manifesto za wanasiasa basi haitoshirikisha masuala kama haya, basi inabakia ndoto tu. Wito ambao umetolewa ni kwa wanasiasa kuwajibikia masuala ya michezo na vijana, kwani vijana ndio ambao watakaoweza kufanya ama kuendeleza taifa hili katika siku zijazo. Kwenye uchaguzi na michezo, basi hapa ndio ninamalizia na moja kwa moja na kuregesha kwa mwenzangu upande wa pili, Mwanaisha Chidzuga, kwako.
Naam, shukran sana mwenzangu Alimanzu. Bila shaka nchi ya Kenya ni nchi ambayo imesheheni talanta mbalimbali katika vitengo mbalimbali vya michezo, na hatuna budi ila kuwekeza ili kuviimarisha talanta hizo hasa kwa vijana wetu. Moja kwa moja basi na kupeleka katika uwanja wa raga ambapo mwenzangu Hassan Jumaa amekita kambi na baadhi ya wageni na kutuandalia taarifa zifuatazo. Naam, bila shaka mwamba ngoma huvuta upande wake, na huku tukiingia katika awamu ya lala salama ya kampeni, swala la michezo limesalia tu kama kendawili kwenye jukwaa la wanasiasa, kendawili kisichopata mteguzi licha ya michezo na vijana kuwa kama uta na mshale.
Ukosefu wa miundo msingi na sera bora za uongozi ndio donda sugu, japo wagombeaji wetu hawataki kamwe kuzungumzia masuala haya. Hassan Juma na taarifa hiyo.
Kwa miaka na mikaka, michezo imekuwa kama kitega uchumi cha Kenya, huku mabilioni ya fedha yakiingia nchini moja kwa moja ama kupitia kwa masuala yanayoambatana na michezo, kupitia kwa kuuza Kenya nje ya mipaka ya Kenya. Na licha ya nchi zilizostawi kupigia michezo mbizi na kutilia pondo, Kenya bado haijapevuka katika kutilia maanani michezo na sera zake. Kila baada ya uchaguzi, wana michezo huwa na wingi wa matumaini, lakini baada ya kila uchaguzi husalia tu hivyo pasi na jibu thabiti.
Our duty is to empower individuals.
Jubilee walipozindua manifesto yao waligusia michezo, japo kuna masala ambayo yalisalia bila majibu.
We must have the faith in our own energies, our own creativity and talent to make our choices. Why did our fathers and mothers struggle for independence, if not to give us the opportunity to seize this moment?
Mrengo wa CORD walipitia tu swala hili kijuujuu, na japo wameahidi kapu zima, itafahamika kwamba ni mrengo wa ODM ambapo mawaziri wa michezo walikuwepo: Helen Sambili, Paul Otuoma, Kisha Ababu Namwamba.
Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa? Angekosa. Angekosa. Na angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii, nusu mkeka.
Tumekuwa katika serikali na kweli kwamba sisi tumekuwa na wizara hiyo ya michezo, lakini ukiangalia kwa ukweli sisi hatukuweza kupewa ile jukumu inavyowezekana.
Mrengo wa Eagle unaowakilishwa na Peter Kenneth aliyekuwa wakati mmoja mwanasoka, ni kana kwamba yeye sawia na wenzake kama vile marehemu Joab Omino, Ruben Ndolo walitumia michezo kupanda jukwaa la siasa. Baada ya hapo bungeni wakawa kimya ji kama maji ya mtungi. Je, atabadili mambo akiingia Ikulu?
I went to government at a time when government was not putting money in sports. I would like to open up the whole sector of sports. First of all, by looking at infrastructure and having young academies for young people.
Sehemu kama Nairobi na Mombasa hazihitaji mabadiliko makubwa, lakini maeneo kama mkoa wa Kaskazini Mashariki kunahitaji mtazamo tofauti kabisa, kwani si miundo misingi ama ukosefu usalama, bali pia maisha kuhamahama ni kero kwa ustawi wa michezo.
Hatuna viwanja vya kuchezea, hatuna facilities ya mchezo. Watu wamesahauliwa kwa sababu ya hali duni ya maisha. Inapata shilingi unayopata inakuwa ni shilingi ya kula.
Ukipiga darubini manifesto za NARC inayoongozwa na Martha Karua, Paul Muite, James Ole Kiyiapi na Mohamed Dida, kamwe upati mtazamo wa mgombeaji anayelipigia mbizi swala hili la michezo na hasa changamoto zake, ila kuzungumzia juu juu tu. Je, vijana wanavishwa kilemba cha ukoka?
Youth should not be used by politicians, the politicians we are having. And even if you listen to them carefully, there are important areas they are not mentioning.
Bila shaka vijana wengi wanajihusisha na michezo, na ndiposa basi wagombeaji waonekane waaminifu, hawana budi la kutilia maanani swala hili, ama sivyo taswira itakuwa ngamia kushindwa na nunduye.
Naam, ni taarifa yake Hassan Juma. Bila shaka mkoa wa Rift Valley umesifika sana kwa kutoa wanariadha maarufu ambao wameisifia, wameletea Kenya sifa kedekede katika mbio za kimataifa hadi humu nchini. Mwenzangu basi Sadik Shaban amekita kambi jijini Eldoret ambapo ametuandalia taarifa vile vile majadiliano kuhusu changamoto zinazokabili wanamichezo haswa kutoka eneo hilo la mkoa wa Rift Valley. Sadik Shaban, uwanja ni wako.
Asante sana Isha, na vyema sana kukuona tena katika matangazo haya. Mchakato 2013 ni moja kwa moja inawajeni kwa hivi sasa kutoka mji wa Eldoret. Kama alivyoweza kusema mwenzangu Hassan Juma, wanariadha katika eneo hili hawana la kujivunia licha ya kwamba wana sifa tele na wameweza kuletea nchi hii sifa kubwa kutokana na ufanisi wao katika mashindano mbalimbali duniani.
Na hivi tunavyozungumza, mji huu pia umechangamkia sana swala hili la uchaguzi, wakiwa na matumaini kwamba uchaguzi ujao utaweza kupisha mwamko mpya, ukurasa mpya ambapo Wakenya wataweza kupata nafasi, haswa wanariadha katika eneo hili, ya viwanja na vifaa vingine vya kuweza kujivunia. Awali tuliweza kupata muda wa kuzunguka eneo hili la Eldoret, Kapsabet na Iten ili kuweza kujionea wenyewe hali ilivyo ya viwanja na vifaa vingine muhimu vinavyohitajika na wanariadha. Mbali na ukulima na biashara, mji wa Eldoret labda ndio mji wa pekee nchini Kenya ambao unafahamika zaidi ulimwenguni baada ya miji ya Nairobi na Mombasa. Nchi ya Kenya hupata sifa tele kila wakati wanariadha wa Kenya wanaposhinda mashindano mbalimbali ya riadha duniani. Mji huu wa Eldoret umeweza kuwaandaa mabingwa wa Afrika, mabingwa wa mashindano ya Jumuiya ya Madola, mabingwa wa mashindano ya Olimpiki miongoni mwa mashindano mengine kote ulimwenguni. Hata hivyo, serikali haijafanya chochote kuhakikisha kwamba eneo hili la mazoezi ya wanariadha katika mji wa Eldoret una vifaa vya kuwawezesha kuweza kufanya vyema katika mashindano mbalimbali kote ulimwenguni. Wanariadha wa Kenya wanaendelea kufanya mazoezi katika mazingira ya kusikitisha licha ya sifa zao tele duniani. Uwanja wa Kipchoge Keino mjini hapa ni mfano mwema wa jinsi serikali inavyotilia maanani maslahi ya wanariadha. Ukarabati ulianza mwaka 2010 na bado unaendelea. Mgogoro kati ya mwanakandarasi na serikali kuhusu fedha ndiyo sababu iliyotolewa kwa kucheleweshwa kwa uwanja huu. Hali ni ya kusikitisha hata zaidi katika uwanja wa pekee ulioko mjini Kapsabet ambayo imesalia mahame baada ya kupuuziliwa mbali na serikali kwa zaidi ya miongo minne. Uwanja huu hauwezi kutumika kwa mazoezi magumu na wanariadha wengi hulazimika kufanya mazoezi mepesi na tena kwa ugumu. Badala ya wanariadha kufanyia mazoezi, sasa ni mifugo ndio wanaonekana kufaidika pakubwa na hali hii. Na mjini Iten, uwanja wa Kamariny pia unaendeleza kilio cha wanariadha. Hakuna ukarabati wala marekebisho yametekelezwa katika uwanja huu kwa zaidi ya miaka 10. Fedha za maeneo bunge haijafaidi uwanja huu licha ya kuchangia pakubwa katika ustawi na unawiri wa wanariadha wengi akiwemo David Rudisha. Katika kampeni zao za mwaka huu, wanasiasa wanazidi kuomba kura kwa misingi ya kujenga viwanja vipya katika maeneo mbalimbali nchini bila kufichua mipango kuhusu viwanja vya sasa ambavyo vinazidi kuporomoka. Labda ni kutokana na kutowajibika kwa serikali ndiko kumetoa nafasi kwa wawekezaji wa kigeni kujaza pengo na kujenga viwanja vipya vya kisasa.
Tunatengeneza uwanja wa mbio kama ile iko Kasarani ama Moi ama Nyayo Stadium. Itakuwa tartan track, sana sana unaitwa ya rubber carpet, na nafikiri itasaidia wakimbiaji kutoka eneo hili
Mwanariadha Lornah Kiplagat, raia wa Uholanzi mzaliwa wa Kenya, amewekeza mamilioni ya fedha katika mradi ambao unatarajiwa kufaidi maelfu ya wanariadha.
na itasaidia sana wakimbiaji wakati wa mazoezi yao, na pia wakati wa mvua hawataweza kusimamisha mazoezi yao juu kutakuwa na hii uwanja ambayo inaweza tumika wakati wa mvua ama dry conditions.
Lakini kabla ya kukamilika kwa mradi huu, wanariadha wa Kenya watazidi kusongamana na kuathirika na vumbi katika viwanja vibovu vya sasa. Ni hali ilivyo kwa hivi sasa katika mji huu wa Eldoret, licha ya kama nilivyosema awali, wanariadha wengi ambao wameletea Kenya sifa kubwa wanatoka katika maeneo haya na ndivyo hali yao ilivyo hivi sasa. Hapa nazungumza na mwanariadha wa zamani, mshindi wa mbio za mita 10,000, hali kadhalika mshindi wa mbio za Boston Marathon kule nchini Marekani, Moses Tanui. Asante sana kwa kupata muda kuja kuzungumza nao. Ni nini ambacho kimebadilika kwa hivi sasa, muda wako ulipokuwa mwanariadha chipukizi na hadi sasa, kuna chochote ambacho kimebadilika tukizingatia baadhi ya viwanja vilivyoko katika eneo hili?
Asante sana. Hakuna kitu imebadilika tangu mimi nikimbie mpaka saa wakati nimestaafu, hakuna kitu imebadilika. Ni kwamba hawajatilia manane maneno ya wanariadha, kwa sababu Kenya inajulikana kama superpower ya mbio, lakini hakuna kitu imebadilika, ni kama zamani.
Yapata miaka ngapi sasa tangu ulipostaafu?
Nilistaafu mwaka wa 2004.
Kwa hivyo katika kipindi cha karibu miaka 7-8 hakuna chochote ambacho kimeweza kuongezwa katika eneo hili.
Hakuna.
Na kumekuwa na mjadala mwaka jana kuhusiana na matokeo duni ya wanariadha wa Kenya katika mashindano ya Olimpiki kule London. Je, ina uhusiano wowote na hali ya sasa ya viwanja katika eneo hili?
Ningependa kusema tangu zamani tumekimbia kufanya endurance na kufanya long distance na vitu zingine nyingi, lakini dunia imebadilika. Unajua kwa sasa iko vitu mingi imebadilika ya kisayansi na vile viwanja ziko. Tungependa kuona ya kwamba Kenya tumepata viwanja za kimataifa ambayo ukitrain kutoka ukiwa msituni huko unaweza kuja kushape maneno yako katika kiwanja nzuri.
Ndio. Bwana Tanui, najua ndio sasa tumekuwa na wewe hapa na tutazidi kuwa hapa. Tutakuwa tunarejea kwako. Najua kuna mengi ambayo tutaweza kuzungumzia, manake serikali za ugatuzi sasa zitaweza kuingia mashinani na mambo mengi yataweza kubadilika. Kwa hivyo mtazamaji, ninaye bingwa huyu wa zamani mita 10,000 na mbio za Boston Marathon, Moses Tanui, na tutakuwa tunarejea naye, atakuwa anatupa uchambuzi na mengi zaidi. Mwelekeo uko wapi kutoka sasa, haswa wakati huu wa mpwito. Tuko katika maeneo kadhaa. Namuona mwenzangu Hassan Juma katika uwanja wa raga wa RFUA kwenye barabara ya Ngong. Nitakuwa namkabidhi usukani wa matangazo haya kwa muda, lakini tutarejea baadaye katika kipindi kisichokuwa kirefu. Hassan Juma.
Asante sana mwenzangu Sadik Shaban uko Bonde la Ufa. Kwa kweli ukizungumzia michezo, mojawapo mchezo ambao umetia fora sana hapa nchini haswa mchezo wa wachezaji saba ni ule mchezo wa raga. Na kwa vile mvua kiatu ndio anajua pale panapobana, tutazungumza na mwenyekiti wa shirikisho la raga nchini Bwana Mwangi Muthee kutueleza tu kidogo zile sera ambazo ametilia maanani, ni changamoto ni zipi, na haswa wakati huu ambapo kuna kampeni nyingi za hapa na pale. Je, viongozi wametilia maanani sera ambazo hao kama wanashirikisho wangependa pengine ziboreshwe kuhakikisha kwamba michezo nchini imeendelea kupanda na imeendelea kutia fora. Kwa hivyo baada ya muda tu kidogo tutarejea na pengine mdahalo na Bwana Mwangi Muthee kutueleza changamoto zimekuwa zipi na suluhu pia ni ipi.